Imani kwa hili amesimama, kusaidi masikini, wajane na mayatima, na wagonjwa vitandani, ili wapate uzima, na wagonjwa vitandani, ili wapate uzima.
Jukumu ni jambo zito, kutoa ameamulia, wafadhili walonacho upewa akachukua, pia kile apewacho vile vile hukitoa, pia kile apewacho vile vile hukitoa.
Ni nzuri yako kazi ambao uifanyayo, macho yameona wazi kwa vile wendavyo mbio. Bwana Mungu takujazi akupe mafanikio, Rabbi Mola takuenzi, pepo iwe mashukio.
Ni kijana maarufu tena mwenye jitihadi, kisha ni muaminifu kutekeleza ahadi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wabaad. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa tuko katika kijiji cha Onido katika kaunti ya Tana River. Wallahi alhamdu, tumekuja kufikishia wenzetu iftar kwenye wao kuweza kufungua mwadhini ama kufuturu hasa, maanake ni iftari iliyokuja ya kuwafuturisha kando na kuwafungulisha mwadhini. Walillahi alhamdu, amana kama hii imetoka kwa ndugu yetu mpenda kheri aliyoko Mombasa. Mwenyezi Mungu ambariki na Mwenyezi Mungu amhifadhi na Mwenyezi Mungu amtengezee mambo yake, Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi katika kila zito, Mwenyezi Mungu ampe swiha, Mwenyezi Mungu ampe nuru, Mwenyezi Mungu amfungulie mabiashara yake. Kiuhakika amefanya jambo kubwa sana lenye kheri. Vile vile katika maana kama hii kunao ndugu zetu wa Salsabila ambao kwamba na wao walinyosha mkono wao kwenye kuchangia katika maana kama hii, na wao pia vile vile Mwenyezi Mungu awabariki, Mwenyezi Mungu awahifadhi, Mwenyezi Mungu awape upendo na ushikano, Mwenyezi Mungu awanawirishe wanawiri, na kubwa kabisa tuwaombea Salsabila iliyoko kwa Allah Tabaraka wa Taala iwe sababu ya wao kunywa katika maji kama hayo, kwa wao kusimama kwenye kuchangia kwao kuwasaidia ndugu zao Waislamu kwa lengo la kuwafuturisha. Kila aliosimama kwa kheri, Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri, innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Hapa niko na msimamizi na kiongozi wa eneo kama hili, tutamkaribisha tupe neno la shukurani. Karibu.
Assalamu alaykum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mimi kwa majina naitwa Gonyo Godana, ni admin Onido. Nashukuru nyinyi wa ndugu zetu mlituletea chakula. Alhamdulillah, cha kwanza ni tumemshukuru, tumemtuletea katika mezi kubwa hii, na Mwenyezi Mungu pia amfanikie nyinyi, Mungu asaidie nyinyi katika jambo kama hii. Alhamdulillah.
Shukran sana wa barakallahu fik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Amesimama kusaidi masikini, wajane na mayatima, na wagonjwa vitandani, ili wapate uzima, na wagonjwa vitandani, ili wapate uzima.
Jukumu ni jambo zito, kutoa ameamulia, wafadhili walonacho upewa akachukua, pia kile apewacho vile vile hukitoa, pia kile apewacho vile vile hukitoa.
Ni nzuri yako kazi ambao uifanyayo, macho yameona wazi kwa vile wendavyo mbio. Bwana Mungu takujazi akupe mafanikio, Rabbi Mola
Kijana maarufu tena mwenye jitihadi, kisha ni muaminifu kutekeleza ahadi. Mola mpe ukundufu kufanya mema zidi, Mola mpe ukundufu kufanya mema zidi.
Hakuwa nyuma kabisa, kwa yote amesimama. Upande wa madarasa wana wapate kusoma, amepata hakukosa, malipo yake ni mema. Amepata hakukosa, malipo yake ni mema.
Ni nzuri yako kazi ambao uifanyayo, macho yameona wazi kwa vile wendavyo mbio. Bwana Mungu takujazi akupe mafanikio, Rabbi Mola takuenzi, pepo iwe
Amesimama kusaidi masikini, wajane na mayatima na wagonjwa vitandani, ili wapate uzima, na wagonjwa vitandani, ili wapate uzima.
Jukumu ni jambo zito, kutoa ameamulia, wafadhili walonacho upewa akachukua, pia kile apewacho vile vile hukitoa, pia kile apewacho vile vile hukitoa.
Ni nzuri yako kazi ambao uifanyayo, macho yameona wazi kwa vile wendavyo mbio. Bwana Mungu takujazi akupe mafanikio, Rabbi Mola takuenzi, pepo iwe mashukio.
Ni kijana maarufu tena mwenye jitihadi, kisha ni muaminifu kutekeleza ahadi. Mola mpe ukundufu kufanya mema zidi, Mola mpe ukundufu kufanya mema zidi.
Hakuwa nyuma kabisa, kwa yote amesimama. Upande wa madarasa wana wapate kusoma, amepata hakukosa, malipo yake ni mema. Amepata hakukosa, malipo yake ni mema.
Ni nzuri yako kazi ambao uifanyayo, macho yameona wazi kwa vile wendavyo mbio. Bwana Mungu takujazi akupe mafanikio, Rabbi Mola takuenzi, pepo iwe mashukio.
Ni mwingi wa sikitiko, huruma wawaonea walio na matatizo, mbio wawatatulia. Mola takulipa obo mazuri unayotenda, takuepusha na moto, peponi utendangia.
Ni kijana mwenye moyo wa kufanya khairati, kuwasaidia ambao wasiokuwa na dhati. Twaombana siku hiyo uwe ni mwenye Bahati, twaombana siku hiyo uwe ni mwenye bahati.
Ni nzuri yako kazi ambao uifanyayo, macho yameona wazi kwa vile